Mtazamaji wa Divine TV Online, leo ni siku njema tumekutokea, tunakupa vitu vingi sana kutokana na idara ya masoko Divine FM. Tunavyo vitu vingi sana vya kufanya na wewe, lakini leo hii hatujaja bure, tumetembelea katika soko la Namanga CDT na vitu vingi tulivyo navyo ni moja kati ya ruti tuliyomtembelea jamaa yetu, anafanya biashara za design yake, lakini yote kwa yote mimi nitarajia ama natamani nikupeleke kwake ugundue nini kilichofanya tumtembelee kwake leo hii. Karibu sana. E bana, mambo vipi?
Safi tu, karibu.
Inakuwaje?
Safi tu.
Nimekutembelea leo babu ofisini kwako, au sio?
Uko vizuri? Nakuona.
Nimekutembelea hatimaye jamani, nimefika ofisini kwako, si ndivyo?
Safi, karibu. Asante, karibu sana. Ndio.
Leo tuna session moja tu maalum mtaani kwako.
Ndio.
Kilichotuleta sisi sasa ni kutaka kubaini biashara za washikaji zetu wanaofanya mtaani, alafu pia ni kuwajuza wa Tanzania na watu wote duniani wanaotucheki kupitia Divine TV Online nini tunachokifanya hasa.
Ndio. Ndio.
Kwako bwana Evodi, unafanya shughuli gani hasa?
Mimi nafanya biashara ya ndogo ndogo ya kuuza viazi Ulaya na chips na nani na mayai.
Na mayai.
Kwa maana ya kutengeneza chips, kama unataka kutengeneza chips na maana hapo unakuwa umekamilika ukifika hapo ofisini.
Sawa sawa, kumbe ina maana wewe ndio yani kabla haijawa chipsi, kumbe wewe ndio unayekuona ukiwa wa kwanza.
Ukiwa wa kwanza ndo unaanza nao.
Safi sana. Hapa uko na baadhi ya material nyingi nyingi. Naona kuna kiazi kina rangi yake hichi hapa.
Ndio.
Alafu naona hichi hapa kina rangi yake. Alafu naona pia hichi hapa kina rangi yake. Labda hichi hapa ni kiazi gani?
Hii hapa ni inaitwa Tigo. Inatoka Mbeya.
Tigo. Inatoka Mbeya. Na hii hapa
Hiyo inaitwa Obama, inatoka Kenya.
Obama inatoka Kenya.
Ndio.
Sawa. Na hii hapa iko fresh zaidi.
Hiyo inaitwa Obama inatoka Manyara.
Obama inatoka Manyara.
Inatoka Manyara.
Safi sana bwana Evodi. Pale naona ni matray kibao, labda kwa namna hii, labda kidogo unionyeshe nini kinachoendelea hapa. Naona tray nyingi za mayai.
Hapa tunauza mayai bei ya jumla, tunauza na rejareja pia kama unavyoona, na viazi vyote kwa pamoja tunauza jumla na pia na rejareja.
Sasa ina maana kumbe wewe wateja wale wanaotoka mbali wanakuja kufanya shopping kubwa kubwa zile za kwenda na yeye akauze, wewe unawahudumia.
Mimi nawahudumia ndio.
Safi sana. Ina maana kama mayai mtu anataka, una mayai ya kizungu tu ama na ya kienyeji?
Na ya kienyeji hapo ndio.
Na kienyeji hapo. Ina maana kama tray moja ya mtu ambaye anataka aenda akafanye biashara yake ya chips pale mtaani, wewe unamfanya tray moja shilingi ngapi ya kisasa?
Ya kisasa tunauza 8,000.
8,000. Sio bei ndogo.
Ndio hiyo.
Kwa maana umehalalisha ni 8,000 tofauti na wenzako.
Mimi nimehalalisha ni 8,000. Ndio. Tofauti na wenzangu.
Unapataje faida sasa?
Faida naipata.
Kwamba wewe ndio mzalishaji?
Ndio mzalishaji ndio.
Bana, mtazamaji wa Divine TV Online, huyu bwana ni moja kati ya wazalishaji pia wa mayai huko nyumbani kwake. Kwa hiyo kumbe unafuu wa bei yake ni pamoja na upatikanaji wa bei yake na wa bidhaa yake pia anazalisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo unapata kugundua kwamba ni namna gani bwana Evodi amejipanga vizuri. Sasa hebu labda tuambie mayai ya kienyeji yale ambayo unasema unazalisha pia na yenyewe, bei gani unauza?
15,000 te.
15,000. Sawa sawa. Labda mwitikio wa wateja wako?
Mwitikio wa wateja wapo, na maana ofisi hii inatoa huduma kwa wateja, na maana iko rafiki na mteja. Kwa unapomhudumia mteja ukiwa naye rafiki, ukiwa na bei rafiki, lazima mteja atakuja, na ukiwa na bidhaa nzuri.
Sawa sawa. Labda pengine nikwambie kitu kingine. Kuna bango lolote umeweka hapa ili mteja akija kutafuta kupate?
Labda wachukue tu namba za simu, bango sijaweka kwa sababu bado natengeneza TIN number na TIN number tayari, bado leseni ndo niko kwenye mchakato, na hisi kila kitu kitakaa tu vizuri.
Ili baadaye uje utengeneze bango moja kubwa sana hapa.
Bango ambalo ni kubwa sawa.
Si utaandikaje?
Itaandikwa mtakuja, itaitwa mtakuja.
Itapatikanika nyingine, lakini hili kingi litakuwa linaitwa mtakuja. Yaani inamaanisha hapa lazima mje tu. Bana, huyu mshikaji mimi ninachojua ameokoka. Yaani anafanya mambo yake kiroho uongo.
Ndio.
Sasa inawezekanaje ukifanya competition na wale watu ambao wanatumia dawa za kienyeji na nini?
Kitu ambacho nataka kuambia, yani hakuna mchawi wa biashara. Mchawi wa biashara ni kuwa na mali nzuri na kuwa na bei rafiki kwa mteja.
Kumbe hamnaga uchawi kwenye biashara.
Yaani hakunaga uchawi. Yaani na sisi ukiwa na bei nzuri, na cha kwanza mtegemee Mungu.
Ni mali yako tu inene.
Mungu ndio mwisho, yani ndio mchawi wa wachawi wa wote.
Sawa sawa.
Yaani na maana ndio top. Yaani afanye vyote lakini Mungu ndio wa kwanza.
Safi sana. Hebu wape mawasiliano yako na namna ya kupata ili tujue namna gani njema ya kupata.
Namna ya kunipata, namba ya simu kama huko vijijini unataka kutumiwa mzigo huko mbali na kuwekea tu kwenye gari ni 07 43 23 60 52.
Rudie.
07 43 23 60 52.
Bana, shukrani sana Bwana Evodi. Sisi tumekutembelea sana hapo ofisini kwako tukiamini kwamba wewe unayo ya kuambia watu unaowahudumia.
Haya, asante sana. Shukrani sana. Ndio.
Pengine huwa wanakuona tu njiani hawajui unafanya shughuli gani, lakini leo hii wamepata kugundua kwamba ni kitu gani unafanya. Of course hata mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu nini unachodili nacho, ila kama kumbe unafanya bidhaa namna hii, unahudumia raia. Mungu akubariki sana kwenye namna hiyo hapo.
Asante sana, mbarikiwe pia.
Unafuatilia Divine Radio, unafuatilia Divine TV Online.
Naifuatilia sana.
E bana, hivi vitu vyote vinavyofanyika ni idara ya masoko kutoka Divine FM, Divine Radio, Divine TV, yote watakuhudumia.
Naifuatilia sana.
Karibu sana kwa matangazo ya kibiashara. Tangaza kazi yako, wala hata usiogope ukahisi mtaji wako ni mdogo. Tangaza biashara yako, watu wafahamu. Ongea usikike. Chao.